Ndugu mpendwa mtazamaji, popote ulipo, nakukaribisha tena katika haya mafundisho katika awamu ya pili. Tunasafiri pamoja katika kitabu hiki cha Methali kuanzia fungu la 10, kuanzia aya ya 11 hata 20. Tunakuomba uandamane nasi na uyatafakari haya maneno ambayo tunayofundisha. Naamini kwamba utabarikiwa. Hebu uwe nasi na kukaribisha mwenzangu. Asanteni. Proverbs 10 verse 10, verse 11 inasema, "The mouth of a righteous is a fountain of life, but the mouth of the wicked conceals violence. Hatred stirs up strife, but love covers all offenses. On the lips of him who has understanding, wisdom is found, but a rod is for the lack of him who lacks sense. Wise men lay up knowledge, but the babbling of a fool bring ruin near. A rich man's wealth is a strong city. The poverty of the poor is their ruin. The wage of the righteous leads to life, the gain of the wicked to sin. He who heeds instruction is on the path of life, but he who rejects reproof goes astray. He who conceals hatred has a lying lips, but he who utters slander is a fool."
Amen.
When words are many, transgression is not lacking, but he who restrains his lips is prudent. The tongue of the righteous is choice silver. The mind of the wicked is of little worth.
Amen.
Asante.
Kwa hivyo tutaanza fungu la 11, inasema ya kwamba mdomo wa mtu mwenye haki ni kisima cha uzima, but mtu anayefanya fujo mdomo wake umejaa upotofu. Kwa hivyo inasema ya kwamba the mouth of a righteous man is a well of life, mdomo wa mtu ambaye ako na maadili, mdomo wake ni kisima cha uhai, cha maisha. Kwa hivyo mtu ambaye amependa hayo, hayo ndiyo matokeo ya kwamba ukiwa na haki mwishowe ni uzima. 12 nasema mwenye ako na chuki hufanya kunakuwa na fujo, lakini upendo huficha dhambi. Katika kitabu cha Wakorinto ni ya kwanza 13 kumi na, ya 13:4 inasema nini mtumishi? Ya kwamba anayependa chukizo ulete fujo, lakini mwenye anaye upendo hufunika hata dhambi. Biblia inasema nini katika Wakorinto? Wakorinto ni 13:4, mtumishi inasema nini?
13, ngoja kidogo, 13. 13.
Tunataka tuone mdomo yenye inapenda uzima inasema inafanya nini?
Love is patient
Upendo huvumilia,
and kind.
upendo ufadhili,
Love is not jealous or boastful.
Upendo hauhusudu ama Haujivuni,
Okay. It is not arrogant or rude.
Hautakabari.
Love does not insist on its way.
Upendo hauchukui kwa njia yake mwenyewe.
It is not irritable or resentful.
Ni hauzutu wala hautakabari. Huo ni upendo. Kwa hivyo huo upendo unaficha dhambi. Mtu akiwa na upendo huwa ni mtu mvumilivu, anahakikisha ya kwamba pia mwenzake amekuwa na huo upendo. Ndio maana tumeambiwa ya kwamba mdomo wa mtu mwenye haki ni uzima, ni kisima cha uzima. Lakini pia kuna mtu mmoja aliweza kuongea mpaka akazangasha watu kwa yale maneno aliyoyatoa, kwa sababu yalikuwa yanabubujika uzima. 13 inasema katika hiyo midomo kulitokea ufahamu na hekima ilitokea kutoka kwa hiyo mdomo, na fimbo inamwangukia mwenye asiye na ufahamu. Kwa hivyo tunataka kuona haya maneno aliyoyatoa mwenye hekima na fimbo aliyoitoa mwenye hekima ikamwangukia asiye na ufahamu. Hebu soma kitabu cha Luka 4:22 inasema nini? Kwa maana panapokuwa na uzima kuna mauti. Lile neno ambalo linaleta uzima ukilikataa litakuangukia kama mtu asiye na ufahamu. Kwa hivyo tunataka kuona hii midomo yenye inalete uzima ni midomo gani? Hebu soma Luka ni 4:22.
And all spoke well of him.
Alipochukua kile kitabu cha Isaia akasoma kuhusu ile kazi angeweza kufanya na akaifanya, wasiokuwa na uwezo wa kuona wakaona, waliokuwa wamekosa uwezo wa kuongea wakaongea, waliokuwa na magonjwa wakapona. Ndipo watu wakatoa ushuhuda wakisema nini?
And wondered at the gracious words which proceeded out of his mouth.
Wakashangaa kwa yale maneno ya neema yaliyotoka kwa mdomo wake Yesu Kristo.
And they said, "Is not this Joseph's son?"
Mpaka wakashangaa wakasema, na si huyu ni mtoto wa Yusufu? Walisema hivi kwa nini? Kwa sababu katika mdomo wa Yesu Kristo kulipatikana haki na maneno yake yalikuwa kama kisima ambacho kinatoa maji yaletayo uzima. Kwa hivyo Biblia inaendelea kutuambia kwamba midomo yetu ikiwa hivyo, basi tutakuwa na ufahamu na hekima, lakini asiye na ufahamu na hekima, fimbo inamwangukia kama mtu asiye na ufahamu. Fimbo inamwangukia kama mtu asiye na ufahamu. 14 inatuambia ya kwamba a wise man lay up knowledge but the mouth of the foolish is near destruction. Mtu mwenye busara huwa na maarifa, lakini mdomo wa upumbavu unamchukua mtu kwa kuharibiwa. Kwa hivyo Biblia inataka kutuambia nini? Tuwe watu wa busara ambao tunakubali hekima na ufahamu, kwa maana kwa mfano tumeona aliyekuwa na hekima Yesu Kristo, maneno aliyotamka kutoka kwa mdomo wake na mambo aliyoyafanyia watu wake iliweza kumtofautisha mpaka watu wakasema, je, huyu si kijana ya Yusufu tunayemjua? Lakini pia kumbuka, alikuwa ni mtoto wa Mungu kulingana na neno. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tukiwa wenye busara tutakuwa na maarifa, hatutakuwa kama wapumbavu ambao mwishowe wanamalizia uharibifu. 15 inasema wale sasa wanaotegemea utajiri wao, the rich man his wealth is a strong city, the destruction of the poor is their poverty. Ati mtu tajiri nguzo yake utajiri wake ni nguzo ambayo imeimarika katika mji, na uharibifu wa masikini ama mtu duni ni umasikini wake. Inamaanisha nini mwenzangu? Kuna watu ambao wamefanya utajiri wao kuwa mungu, miungu ya kuabudu. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba hata kama wamefanya utajiri wao waweze kumtegemea Yesu Kristo kama miji mikuu iliyo na nguvu, mwishowe watamalizia katika kuangushwa na kuharibiwa. Tukitaka kufahamu hilo jambo mzuri, kuna swali Ayubu aliwahi jiuliza ya kwamba je, mimi niweza kutegemea utajiri kweli? Mbona yananipata? Ni Ayubu aliyemtegemea Mungu. Tusome Ayubu 31:24. Ni Ayubu aliyemtegemea Mungu baada ya fedha pamoja na mali yake kuharibiwa, aliweza kusimama imara na kusema ya kwamba siku moja ninaamini nitamwona Mwokozi wangu kwa mwili huu na pamoja na haya macho leo. Kwa hivyo Biblia anaendelea kusema na kujioji ya kwamba yeye hajategemea fedha, hajategemea fedha iliyo bora zaidi kuliko chochote kile. Hajaweka confidence, hajaweka ujasiri wake ndani yake, lakini ameweka ujasiri wake katika Yesu Kristo ambaye tutamsoma katika Yohana 15:7. Fungu la Ayubu inasema nini, mtumishi?
Nasema,
Inasema
if I have made gold my trust,
ikiwa nimeweka dhahabu kuwa tumaini langu,
or called fine gold my confidence.
ama nimewahi kuita dhahabu bora kuwa kitu cha kuamini katika maisha yangu. Huyu ni Ayubu anayejiuliza hivyo. Kwa hivyo usiwahi tegemea siku yoyote mali ya dunia hii ya kwamba yatakuokoa. Ile Zaburi tulisoma ya kwamba ile ni Zaburi 49 tulisoma ya kwamba mali haiwezi kukuokoa katika siku ya shida. Kwa hivyo mwenye anaweza kutuokoa ni Yesu Kristo. 15:7 of John inasema nini? John, Yohana 15 fungu la 7 inasema nini?
Nasema,
Inasema
if you abide in me,
Yesu anasema kama utadumu ndani yangu ama utakaa ndani yangu
and my words abide in you,
na neno langu likae ndani yako,
ask whatever you will,
uliza chochote unachotaka
and it shall be done for you.
na itafanyika, na itafanyika kwako. Kwa hivyo usiwahi tegemea dhahabu, utajiri wa dunia hii. Utajiri si mbaya, lakini usiwahi kutegemea, ukamtegemea Mwenyezi Mungu anayepeana utajiri. Hebu sikia Methali 18:11 inasema nini kuhusu mambo ya utajiri usiokuwa na Mungu? Ni Proverbs 18:11 inasema nini? Watu wanaotegemea utajiri inasema nini?
Nasema hivi, a rich man's wealth is his strong city,
Inasema hivi: mtu ambaye ako na utajiri ni mji wake ambao uko na nguvu. Ni utajiri wake ni kama mji ulio na nguvu, mji ambao umewekewa ulinzi,
and like a high wall protecting him.
kama nyufa kubwa inayomlinda. Na hayo ni maneno ambayo anayafikiria katika mawazo yake. Biblia inasema katika mawazo yake ndivyo mtu anafikiria ati utajiri wake utamfunika, utamkalia kama ukuta wakati wa shida. Lakini Biblia imesema, tumesoma hiyo kitabu cha Luka 12:19 inasema ya kwamba kulikuwa na tajiri moja ambaye aliweza kujiwekea hazina kubwa, akasema ya kwamba hii chakula nitakula kwa miaka mingi. Akasema sasa wacha ni shukuru moyo wangu, nipate kustarehe na kufurahia, nikunywe, nile. Lakini usiku huo huo roho yake aliambiwa mjinga, na roho yake ikahitajika. Kwa hivyo akapata ya kwamba ule utajiri na ile hazina alikuwa amejiwekea haikumsaidia. Lakini Biblia imetuambia kwamba Yesu anasema kaeni ndani yangu na chochote mtakachoomba mtapewa. Kwa hivyo tukikaa ndani ya Yesu Kristo, kama ni maisha, huyu jamaa ambaye alikuwa na mali mingi angejua Yesu Kristo ya kwamba yeye ndiye anayepeana uzima, angemuomba na angempea uzima, angejivunia utajiri wake. Hebu uenda msome Luka 12:19. Timotheo ya kwanza 1:6-17 inasema nini, mtumishi, kuhusu utajiri wa dunia hii? Timotheo ni wa kwanza 6:17 inasema nini kuhusu utajiri wa dunia hii?
Ni kitabu cha Timotheo 6:17 inatuonya ama sisi tulio matajiri wa dunia hii ama wote walio matajiri ya dunia hii wasije wakawe na kiburi na kuamini mali yao, kwa sababu haya mali sio kitu cha kuaminika, lakini Biblia inatuambia tumwamini Mungu aliye juu mbinguni, mwenye anapeana vitu vyote kwa furaha. Ndio Biblia inasema ya kwamba Yesu, tukiwa ndani Yesu Kristo tutaomba na atatupea. Kwa hivyo kama tutamwamini Mungu wa aliye juu mbinguni, yeye atatupa uzima na atatupa vitu vyote kwa njia iliyo safi. Biblia inasema nini, mtumishi? Ni Timotheo wa kwanza 6:17.
As for the rich in this world,
Kwa wale walio matajiri katika dunia hii,
charge them not to be haughty, nor to set their hopes on uncertain riches, but on God who richly furnishes us with everything to enjoy.
Wasitembee kifua mbele wakifikiria ya kwamba hiyo utajiri itawasaidia. Waamini Mungu wa mbinguni, kwa sababu yeye ndiye anayepeana vitu vyote kwa utajiri na kwa furaha. Kwa hivyo tumtegemee Mungu katika kutafuta kwetu, kwa sababu Biblia pia imetuambia kwamba anayelala asiyefanya kazi atakufa akiwa maskini. Lakini tunapoutafuta huu utajiri, tujue ya kwamba Biblia imetuambia utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Biblia inapotuambia kwamba ask and you shall be given, inamaanisha kwamba tuulize, tuombe hekima. Biblia inaposema seek and you shall find, inamaanisha ya kwamba tukautafute ufalme wa mbinguni kwanza na tutapewa. Biblia inaposema knock and it shall be opened, Yesu anasema katika Yohana ya kwamba mimi ndiye mlango, na huo mlango ndio tutakaopitia. Kwa hivyo huo mlango ndio tunapisha, tunapita, tunapata uzima wa milele. Kwa hivyo yule tajiri angejua mlango wa uzima, angetegemea utajiri wake, angemtegemea Mungu. Kwa hivyo katika mambo yote tukitaka uzima, tukitaka utajiri, Nini tunahitaji kama wanadamu? Afya. Ha? Mtumishi, nini tunahitaji tena kama wanadamu? Mashamba makubwa, magari mazuri mazuri. Hayo yote ni bure sana, hayawezi kutusaidia. Lakini chenye tunahitaji zaidi katika maisha yetu ni hekima. Tukipata hekima, ako na utajiri. Hekima ako na heshima, hekima ako na utukufu. Hekima na ako na chochote kile tunachohitaji katika dunia hii, kama ni mashamba. Hekima, kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Sulemani, aliwahi kuwa tajiri na hakuna mtu aliwahi kumfikia katika ulimwengu wake na hakuna pengine katika dunia hii. Kwa hivyo hekima upeana, lakini kwanza tumtafute Mwenyezi Mungu. Ndio Biblia inaendelea kusema katika 16, the labor of the righteous tended to life, mwenye wanafanya kazi kwa haki inapeana uzima, lakini wanaofanya maovu wana dhambi, matunda yao ni kuharibiwa. 17 inasema hii ndiyo njia ya uzima, lazima tuyalinde maagizo, amri yake Mwenyezi Mungu. Lakini mwenye anakataa maagizo ya Mwenyezi Mungu, yeye ukataa maisha. 18 nisema mwenye anaficha kuchukia katika midomo yake na anaongea yasiyofaa, yeye ni mjinga. 19 inasema in the multitude of words there wanted not sin, ya kwamba kwa maneno mengi hapakosi kuwa na dhambi huku, but he that refraineth his lips is wise. Biblia inashauri nini katika jioni ya leo? Imeshauri juu kuhusu mambo ya utajiri, ya kwamba Mungu ndiye anapeana utajiri, lakini tutafute ufalme wa mbinguni kwanza. Na ushauri mwingine ambao unapeanwa kwetu ni ushauri wa kutumia mdomo wetu. Biblia inasema ya kwamba katika kuongea maneno mingi, hapo pia ndipo kunapatikana dhambi katika hayo maneno. Mtumishi, hebu soma 10 na Ecclesiastes 5:3. Hiyo ni Mhubiri 5:3, tusikie ya kwamba maneno mengi yanafanya nini.
Kitabu ni cha Mhubiri 5:3 inasema nini? Utaanzia fungu la pili. Inasema nini?
Inasema hivi, be not rash your mouth,
Usiwe mtu wa haraka katika maneno yako ama katika mdomo wako.
nor let your heart be hasty to utter a word before God.
Na hata roho yako isiwe haraka sana kuzungumza maneno juu ya Mungu. Kuna watu ambao wanasema hakuna Mungu katika dunia hii. Hii utajiri nimeupata, nitaponda raha na nitatoka niende. Kwani kutoka mapapu zetu tumeona huyu Mungu. Usiwe na haraka katika kuongea mbele ya Mungu.
For God is in heaven,
Na Mungu wako juu mbinguni
and you upon earth.
na sisi tuko katika dunia hii.
Therefore let your words be few.
Maneno yetu yawe machache.
Machache.
Biblia inasema maneno yetu yawe machache, kwa sababu kwa wingi wa maneno hapo ndipo kunatokea dhambi. Lakini hii ni maonyo kwa mtu mjinga mwenye anafikiria hakuna Mungu. Kwa hivyo anapoongea nitafanya biashara, nitafanya corruption. Unaona watu wanapopatiwa sijui ni sabuni, ma contract, hawafanyi kazi yenye wamepatiwa. Unaona pesa inatokea, mayatima waweze kusaidiwa. Mtu anakula pesa hizo asifu. Mungu hajasema ya kwamba mayatima pamoja na wajane yeye ndio mlinzi wao. Wanasahau, wanaongea vibaya, waone kama Mungu wako. Kuna watu ambao wamepatiwa macontract wafanye kazi mzuri, wanafanya mambo ya corruption, wanafikiria ya kwamba hakuna Mungu na wanaongea maneno mingi. Kumbuka Mungu yuko mbinguni na sisi tuko hapa duniani. Biblia inasema nini mtumishi? Zaburi ni 39 fungu la kwanza. Zaburi ni 39 verse 1. Inasema
Nasema, I said,
nilisema,
I will guard my ways,
huyu ni Daudi anasema ya kwamba nitalinda njia zangu
that I may not sin
nisije nikafanya dhambi na mdomo wangu ama ulimi wangu.
with my tongue. I will bridle my mouth,
Nitaweka mdomo wangu lijamu
so long as the wicked are in my presence.
so long as watu wenye wanafanya mbaya wako mbele yangu. Kwa hivyo Daudi alijaribu kufunga mdomo wake. Anaposikia watu wanaongea mabaya, uovu, ananyamaza. Anaposikia watu wanasema tuende kufanya usherati, ananyamaza. Anaposikia watu wanasema tuende tukapokea hongo, ananyamaza. Kwa sababu pia Biblia inasema ya kwamba usimpe umbwa kilicho kitakatifu. Kwa hivyo Daudi anasisitiza kwamba akiwa mbele ya watu wanaotenda mabaya anaweka mdomo wake lijamu. Biblia inatuambia nini katika kitabu cha Methali 17 fungu la 27 na 28? Biblia inasema nini mtumishi? Methali 17 27 na 28.
Inasema hivi, he who restrains his word has knowledge,
Inasema hivi: mwenye anaweza kulinda neno ama maneno yake ako na maarifa,
and he who has a cool spirit is a man of understanding.
na aliye na roho bora ni mtu wa kuwa na ufahamu.
Na 28. Even a fool who keeps silent is considered wise.
28. Hata mpumbavu ambaye haongei, watu wanafikiria ni mwerevu.
When he closes his lip, he is deemed intelligent.
Akifunika mdomo wake, watu wanafikiria kana kwamba ni mtu mwerevu, lakini ni mjinga. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba maneno yetu ni ushauri yawe madogo, yawe machache, kwa maana katika maneno mingi ndivyo biashara inakuwa, na katika maneno mingi ndivyo tunafanya makosa. Biblia inaendelea kusema nini mtumishi katika kitabu cha James 1 verse 19 kuhusu maneno yenye tunaongea ama tunayosikia, inashauri nini?
Kutoka
James 1:19.
James ni kitabu cha Yakobo 1:19. Biblia inashauri nini?
1:19, sawa. Nasema hivi,
Biblia inashauri,
nasema
inasema
"Know this, my beloved brethren, let every man be quick to hear, slow to speak, slow to anger."
Sasa sikiza haya ndugu zanguni, ya kwamba kila mtu, kila mwanadamu awe wa kusikia kwa haraka sana, lakini usiwe mwepesi kwa kuongea na kwa kuingia katika hasira. Hivyo ndivyo Biblia inashauri ya kwamba midomo yetu kutokea maneno machache, lakini katika masikio yetu tuwe wa haraka wa kusikia, eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu tukiongea, sikia, ulimi ni kitu gani mtumishi? Hiyo Yakobo 3:6, some 3:6, 8, 10. Ni kwa sababu gani tunaoshauriwa tukanyamaze?
And the tongue is a fire.
Ha, ulimi ni moto.
The tongue is an righteous world among our members,
Ni kitu kimoja ambacho tumepewa ambacho kinaweza kuamsha moto ambao utachoma. Hey. Naendelea kusema nini nane mtumishi?
staining the whole body, setting on fire the circle of nature, and setting on fire by hell.
Ni kiumbe kidogo kinaweza kufanya moto kawake hata duniani mzima. Hata ni kitu kiumbe kidogo kinaweza kusababisha ukaenda ahera, ukaenda jehanamu. 10 nasema ni
Nane. Eh? 10. From the same mouth comes blessing and cursing.
Ya kwamba kutoka mdomo mmoja kunatokea laana na baraka, eh?
Blessing and cursing.
Kunatokea baraka na laana, eh?
Laana. My brethren, this ought not to be so.
Ndugu zanguni, haitakikani kuwa hivyo. Kwa hivyo mdomo tumeambiwa ya kwamba wacha mdomo iongee maneno machache, lakini maneno ya baraka. Yesu alipokuwa anaongea, tumesoma katika neno lake, ni kwamba watu walishangaa haya maneno ya neema yametokeaje kwa huyu mtu. Hata kuna siku moja watu walikuwa wanapishana juu ya Yesu Kristo kuhusu maneno alikuwa anayafanya, anayaongea. Yaani Yesu akiongea neno tu moja hivi mtu anaponywa. Akiongea viwete wanapona, akiongea walio na mapepo, mapepo yanatoroka. Kwa hivyo maneno yake yalikuwa ya machache na maneno ya uponyaji. Kulingana na imani yako umeponywa, eh? Na watu wanaponywa. Maneno yake machache na yenye baraka. Anatuambia tuachane na maneno mingi, eh? Ni ushauri, kwa maana hiyo ni kama maneno ya shetani. Hebu soma mtumishi Yohana, tukimalizia malizia Yohana 10 fungu la 21. Biblia inasema nini? Yohana ni 10 fungu la 21.
Yohana 10.
Yohana ni 10 fungu la 21. Kuna siku
Inasema,
Biblia inasema
others said, "These are not the saying of one of who has a demon."
Kuna watu walikuwa wanapishana kumuhusu Yesu alipomponya kipofu, ya kwamba huyu mtu inawezekanaje amemponya kipofu? Wengine wanasema huyu ni mtu kweli ambaye ako na mapepo, na wengine wakisema
Can a demon open the eyes of the blind?
Lakini mtu mwenye ibilisi, mwenye shetani anaweza kumponya mtu kipofu. Kwa hivyo Yesu, maneno ya Yesu Kristo alikuwa anayatamka kutoka kwa mdomo wake ni maneno ambayo yalikuwa bora, lakini tulisoma katika fungu la 13 inasema ya kwamba in the lips of him that hath understanding wisdom is found, but a rod is for the back of him that is void of understanding. Wenye hawakuwa na ufahamu hawakuamini Yesu Kristo ya kwamba alikuwa anafanya miujiza ya kweli. Walikuwa wanafikiria wengine ya kwamba anatumia nguvu ya kishetani, lakini wale wote hawakumwamini, fimbo ya wasioufahamu itawaangukia. Biblia inasema tukimalizia mtumishi nini? Mathayo 6:7, nafikiri hiyo ndio itakuwa fungu letu la mwisho. Sasa Biblia inatuambia kwamba tumuombe Mungu kwa sababu hiyo John 15:7 imesema ya kwamba if you abide in me, pray and you shall get whichever you want. Biblia imetupa ruhusa tukiwa ndani ya Yesu Kristo, kama ni huu utajiri tunaosumbukia, Atatupea. Sasa Biblia inatushauri hivyo. Na Yesu maneno yake ni maneno ambayo yamejaa neema sana. Kupitia kwa Yesu Kristo kuna mengi tutayapata, ndio maana tumepata huu ushauri. Na mwisho Biblia inasema nini? Mathayo 6:7.
Inasema, and in praying do not heap up empty phrases as the Gentiles do.
Lakini pia sasa tunapoenda kuomba, kwa sababu tumesikia afya bora ni Yesu Kristo, utajiri, heshima ni Yesu Kristo, utukufu ni Yesu Kristo, wokovu ni Yesu Kristo, haki ni Yesu Kristo, upendo ni Yesu Kristo. Sasa tunapoenda kuomba tumeshauriwa ya kwamba nini? Tusije
Tukaweka mambo mengi.
tukaombe kwa kurudia rudia maneno kama wapagani wanavyofanya. Kuna watu ambao wakiomba katika maombi yao sio kwa ubaya, wanarudia rudia maombi na pengine si kwa ubaya, wanamalizia jina Mariamu utuombee. Mariamu hakuna mahali atakusaidia katika haya maisha. Ombi ni fupi na kupitia kwa jina Yesu Kristo unapewa chenye unahitaji. Ndipo Yesu anatuambia yeye ndio mlango. Yesu anatuambia ya kwamba yeye tukikaa ndani yake tukiomba atatupea. Kuna watu ambao wanasema ya kwamba wanaweza kuomba kwa lugha. Nasikia mtu anarudia maneno fulani, hata yeye ukimwambia hawezi kuyasema yanamaanisha nini. Hayo sio maombi ambayo tunaambiwa. Tunaambiwa tuombe maombi machache, yaani yaliyo na maneno machache, maneno ya haki, maneno yanafika mbinguni, na bila shaka Yesu Kristo anatuletea majibu ya maombi yetu. Kwa hivyo tufanye bidii, lakini tujue utajiri usiotoka kwa Mungu mwishowe ni kuzimuni. Mungu atubariki mtumishi anapoongezea kwa kumalizia.
Asante kabisa kwa hayo mafundisho ambayo tumepata kutoka kwa mtumishi. Langu nataka kuongezea kwa ufupi tu nikisema kwamba nikisoma kuanzia mlango wa 12 nasema hivi: hatred stirs up strife, but love covers all offenses. Neno la upendo ni neno muhimu sana katika haya maisha, na tunapoomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atupe hekima, vile vile tunafaa kumuomba kwamba atufanye tuwe mioyo ya upendo, kwa sababu tukiwa na mioyo ya upendo tutafanya makuu, tutafanya maajabu. Hakuna njia mmoja ama nyingine unaweza husiana na mwenzako ikiwa hauna upendo. Ikiwa huna upendo, hauwezi mtreat mwenzako vizuri, hauwezi mtendea mwenzako vizuri, bali utamtendea maovu. Nataka tuangalie mafungu mawili hivi. La kwanza ni Petro wa kwanza 4:8.
Petro ni wa kwanza
4:8.
4, First Peter 4 verse 8 inasema hivi, and above all things have fervent charity among yourselves, for charity shall cover the multitude of sins.
Okay, hapo wametafsiri kama charity, lakini wacha nisome katika hii tafsiri nasema, above all unfailing your love for one another, since love covers a multitude of sins. Jambo ambalo nilikuwa natafuta neno ni upendo. Upendo unafunika dhambi zetu. Tukiwa na upendo, nimesema hapo awali kwamba tunaweza husiana na wenzetu vizuri, tunaweza watendea wenzetu vyema na tunaweza watendea haki. Pasipo upendo hakuna haki tunaweza watendea. Pia ningemuomba msomaji pia unisomee Yakobo 5 mstari wa 20.
Yakobo ni 5 mstari ni wa 20 inasema hivi, let him know that he which converted the sinner from the error of his way shall save a soul from death and shall hide a multitude of sins.
Basi yoyote amwokoaye mtenda dhambi atafanya nini?
Ataficha dhambi nyingi sana,
Ataficha dhambi nyingi sana
ama kufunika.
Ama kufunika, na atakuwa amemsaidia yule ambaye amefanya nini, amemuokoa. Sasa mwenzangu, sisi tumekuja hapa ili kukuhubiria na kujaribu kukusaidia kutoka katika dhambi, kwa sababu ni Biblia yenyewe imesema yote amuokoe mwenye dhambi atakuwa amesaidia huyo mwenye dhambi na atakuwa amefunika mengi. Kwa nini wewe uendelee kukaa katika dhambi? Kwa nini wewe uendelee kuishi katika shida? Sisi tunakupenda wewe mtazamaji, na ndio maana tumekuja na ujumbe huu wa kukusaidia iwapo umeingia katika shida utoke katika shida. Na kuomba kubali wito wetu, kwa sababu ukikubali utakuwa umechukua jambo muhimu sana ambalo ni hekima na ambayo itakufaa na itakusaidia katika maisha yako na kuendelea. Sasa wewe mwenye dhambi, tunakuomba utoke katika dhambi. Tunatoa wito kwa wote ambao wamepotea, kama jinsi ambavyo Yesu alisema, kujeni kwangu enyi mlemeao na mizigo mizito, nami nitawapa nini? Nitawapa pumziko.
Pumziko.
Sasa natoa wito kwa wote ambao wamevutiwa na huu ujumbe na wangependa mafundisho zaidi na waelekezo jinsi ya kufanya ili waweze kusaidika katika maisha yao. Pengine umesumbuka sana, pengine kuna kitu ndani yako kinakusumbua sana na unaona kwamba unahitaji msaada. Sisi tuko tayari. Popote pale ulipo, unaposikia ujumbe huu, tunaomba utufuate katika mtandao wa kijamii, iwe ni YouTube, vile vile hata Facebook na hata Instagram. Tunakualika vile vile ufuate maneno haya na hakika naamini kwamba utapata msaada.
Amen.
Hadi wakati mwingine, kwa mara nyingine, na kuombea mema na baraka za Mungu ziandamane nawe. Asanteni, karibuni tena.
Mungu akubariki.